Yako.
Huko siendi, ila nilikuwa na shida kwamba
Karibu sasa, hii si ni ofisi?
nakuomba tungeongelea hapa.
Aha, haya sawa, karibu. Mama, hii ofisi yetu ni ofisi ambayo haijajificha, yaani ni ofisi ambayo iko duniani inajulikana, na mpaka unafika hapa ehe, tungekuwa tunajificha usingeweza kujua kama tuna hiyo huduma na usingefika hapa.
Hamna shida, ndio maana na mimi nilifika. Hivyo hivyo
Sawa? Ehe, hebu niambie kuna changamoto gani?
hii changamoto nilizozipata.
Mm. Sasa wewe yani hapa naomba unieleweshe tu vizuri, umepata shida gani?
Kwa vile nimekuona mimi nilikuwa nakudai mara nyingi,
Ulikuwa unafanyaje?
nilikuwa nakudai kwamba yuko wapi, yuko wapi.
Ulikuwa unanidai? Ulikuwa ulitaka uonane na mimi? Haya basi haina shida, umeniona. Hebu niambie una changamoto gani?
Sasa mimi nilikuja hapa, nimekuja kuomba kazi za ndani.
Mhm. Mhm.
Nilituma message ya kwanza, wakaniambia kuna kazi za wadada za kazi za ndani, lakini ni kwa muda wa ni miaka kuanzia miaka 18 mpaka 40.
Mhm. Mhm. Eh.
Nikawa nimekata tamaa kwa sababu umri wangu ni miaka 51, wa 51.
Mm. Mm.
Nikakaa mimi nikashika ungo,
Usilie, sasa unalia nini? Eh? Nini kinakuliza?
nikashika ungo, nikaenda nikashika ungo asubuhi, nikaenda kuomba kazi za kupeta nani ufuta kule Vingunguti.
Uka? Mm. Wewe unakaa wapi? Unakaa wapi?
Kwa sasa hivi niko Mbagala.
Mhm. Ehe, kwa hiyo ukapata kazi ya Vingunguti.
Nikaenda kuomba, wakaniambia hii kazi waga watu wanaingia mwezi wa 6, sasa hivi kazi ni mzigo mdogo, kwa hiyo hatuwezi kuingiza mtu mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikashika njia nikaenda, nikatuma message njiani wakati natoka kule nilivyokosa kibarua.
Mm. Mm. Mm.
Nilivyotuma tena huku nikasema nina zaidi ya miaka 40.
Mm.
Wakasema njoo tu, hamna shida, njoo na mizigo yako.
Mm. Mhm.
Nilikuwa nafuatilia umeme wa TANESCO.
Mm.
Mbona nahisi na vidude vyangu vya TANESCO sijaviona huko.
Futa machozi bwana, usilie.
Wa mheshimiwa wa 27,000.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nimeshafuatilia, nimelipia 27,000, ilikuwa bado kuniletea umeme.
Mm.
Basi mimi nikaenda kule kuwaendea wa TANESCO, wakaniambia wewe mwezi umeshaisha, lakini kazi iliyobakia ni sisi wenyewe, sio wewe kutufuatilia.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa Jumatatu hiyo ndio nilituma na ile message ikajibiwa ile.
Mhm. Mhm.
Jumanne nikaenda tena kuweka mlango kwenye nyumba yangu
Mm. Mm. Kaa kwa hivyo nipate nini? Eh.
ili inisaidie nini,
Mm.
niweke mlango kwenye nyumba yangu ili nije niweke mpangaji.
Mm. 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 Nyumba yako iko Mbagala?
Nikaenda nikasema maji machafu, lakini sio nyumba ya ndoa, ya ni urithi wangu.
Okay. Mhm. Okay.
Basi nilivyovitengeneza hivyo nikaviweka.
Mm. Una watoto
Na watoto wawili wadogo, mimi nilizaliwa kuzaa,
wakubwa? Sasa hivi wana umri gani?
mmoja ana miaka 18, 16, ndo wa 16 huu, mwingine yuko la 6 ana miaka 12, ndo wa 12.
Mhm. Mhm. Okay. Wanaishi wapi? Wanaishi wapi?
Mmoja anaishi Bukoba, yuko boarding Hekima, alafu mwingine anaishi Mbagala, anasoma Union.
Mhm. Mhm. Mbagala. Anakaa na nani?
Tuseme sijui hii story, mtoto wa watu nitamchelewesha huyu. Ni nani yangu ni ndefu sana.
Stori yako ni ndefu. Okay, we niambie ulivyokuja hapa kuomba kazi ya nyumbani, umepata changamoto gani?
Mimi nilivyokuja hapa nikaomba kazi, wakaniambia unaenda kwa mama mtu mzima kama wewe ambako ni Mwenge.
Mm. Mhm. Mhm.
Basi nikashukuru, nilifika Jumatano.
Mm.
Nilipofika Jumatano nikafika Jumatano, Alhamisi asubuhi mimi nikapelekwa kwa yule mama.
Mhm.
Kaenda nikafanya kazi.
Mhm.
Kaenda kufanya kazi kule. Kwa kwanza wakanipokea vizuri tu.
Mhm.
Kaanza kufanya kazi siku hiyo hiyo kwa sababu nilifika asubuhi.
Mhm.
Basi kaendelea kufanya kazi. Nilipoendelea kufanya kazi, sasa siku ya Alhamisi ambayo ni tarehe 12
Mhm.
nikaambiwa, nikaamka najisikia vibaya, nilikuwa naoma, naumwa, nikamgongea huyu Flora aliyejaza hapa, msichana huyu.
Mm.
Nikamgongea asubuhi, nikamwambia mimi najisikia vibaya, kama una dawa yoyote naomba.
Mm. Mm. Mm.
Yule msichana akaingia mezani tu, mimi kichupa nilikuwa nakiona nilikuwa sijui kama kina Panadol.
Mm.
Akatoa Panadol akanigea.
Mhm.
Alivyonigea nikaenda jikoni nikameza zile dawa.
Mhm.
Nilipomeza zile dawa nikarudi sebuleni kupiga pazia kufanya usafi.
Mm. Mhm.
Akasema si umesema unaumwa, kapumzike.
Mm. Mm.
Haya, nikapumzika.
Mm.
Mama akaamka, yule mama bosi wangu aliyoniambia ndo bosi wako, na msichana mwingine alikuja akanikutia mle ana mtoto wake, wakaniambiaje, kama leo ufanyi kazi inabidi ufanyeje, uende kwa Joyce, ubebe mizigo yako, nenda chumbani ufungashe mizigo yako uende kwa Joyce.
Mm. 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 Mm.
Lakini nikamwambia naumwa.
Mm.
Wakasema ila hatujui. Mimi yule msichana akaniambia mimi naingia jikoni na mama yake, lakini yupo, mimi naingia jikoni leo kuhudumia mtoto sasa hivi, ungekuwa umeshamaliza kila kitu, sasa umepumzika.
Mhm. Mm.
Basi akaniconvince niende kuchukua mizigo chumbani.
Mm. Mm.
Lakini sasa mimi nikaona kama ananivunjia mkataba.
Mm.
Mimi nilitoka nje bila hata ndala, nilitoka tu kwa sababu niliona wanavyonilazimisha wote wamenisimamia mama na mtoto wake wa kike, nirudi chumbani nifungashe mizigo niondoke.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Uondoke.
Kwa hiyo mimi nilivyo nikaingia nje katafuta barabara, na pale nilikuwa sipajui nilikokuwa nimepelekwa, nilikuwa sipajui na sijawahi kupita.
Mhm.
Basi mimi nikatembea kwa mguu, nikaona magari yameandikwa Makumbusho na Mwenge, yanaandikwa Makumbusho Buza, Makumbusho wapi.
Mm.
Basi mimi nilipofika pale, bahati nzuri katika kuzunguka kwangu kutembea, nikakutana na UDSM chuo imeandikwa UDSM, nikagonga hodi pale.
Mhm.
Kupiga hodi nikawauliza, naomba mnielekeze kanisani au mnielekeze.
Mm. Wewe ni mgeni Dar es Salaam, si umesema unakaa Mbagala?
Mimi nakaa Mbagala, lakini nilikuwa sijawahi.
Kuja upande wa huku.
Mimi huku nilikujaga siku moja hapa Tegeta, naenda Patrick Mission.
Mm. Kwa hiyo Mbagala ndio mwenyeji.
Mimi mwenyeji Mbagala.
Ehe, baada ya kwenda chuo ikawaje?
Nikaenda chuo nikawauliza, wakanielekeza Makumbusho, wakanielekeza kanisa, si unaliona pale msalaba ule pale.
Mm.
Nikasema dhehebu gani?
Mhm.
Wakaniambia hatujui. Basi nikamwambia nielekeze kituo cha Makumbusho, wakanielekeza kituo cha Makumbusho. Mimi nikafika pale Makumbusho, kapanda gari kaondoka, nikarudi Mbagala.
Ukaondoka. Kwa hiyo ukarudi Mbagala ukaenda wapi? Sawa. Ulivyopelekwa hapo sehemu ya kazi, ukakaa, ulikaa siku ngapi kwanza?
Ni tuseme siku 8.
Siku 8. Ah, ehe.
Ile ilikuwa ya 8 ile.
Kwamba ukajisikia vibaya kwa maana ya kuumwa, na wale mabosi zako wakaona kwamba huwezi kufanya kazi, kwa hiyo wakaamua uondoke. Si ndio hivyo? Ndio kama nimeelewa kwamba
Yule aliyenipa dawa na akasema pumzika hakuwepo saa zile, hao wananiambia nifungashe mizigo.
mm, mm,
Yeye alikuwa chumbani.
sawa. Lakini mi swali langu la msingi ni kwamba ulivyopata hiyo changamoto kwa mwajiri wako pale, ulitupigia simu, ulipiga simu hapo ofisini kuwaeleza kwamba jamani, huku mlikonileta kufanya kazi kuna moja mbili tatu. Ulifanya hivyo?
Mimi kitu ambacho nilifanya, nilikuwa najua mdogo wangu si yupo, niliacha namba hapa kwenye simu yangu.
Mm, mm. Nijibu swali kwanza.
Sikia basi, hebu sikia nilichokifanya. Mimi nilienda Msimbazi kanisani. Nilipoenda pale kanisani, nikaomba masista wakanipeleka Ilala Pangani. Umenielewa? Kwa hiyo taarifa zote zipo pale.
Za nini? Taarifa za nini? Yaani taarifa ambazo ziko Ilala kule, kwa sababu wewe ulikuja hapa kwa sababu ulisikia kuna hiyo fursa ya kazi za nyumbani, na sisi tukakupokea, tukakupa nafasi ya kwenda kufanya kazi. Lakini katika mkataba wetu ambao tunawapa ni mkataba wa kufanya kazi kuanzia mwaka mmoja, ukitaka kuendelea utaendelea. Wewe umeenda kazini na vile vile uliambiwa kama kuna changamoto yoyote wasiliana na kituo.
Sikuwa na simu, niliacha mezani.
Hukuwa
Sikuwa na simu, niliacha pale pale kwa bosi, kwa bosi.
hapo nyumbani uliacha kwa bosi ukaondoka, na huku tupigia simu tuweze kujua labda mama umekutana na changamoto gani, we uliondoka zako, si ndio hivyo?
Kwa bosi. Sikuwa na namba ya simu ila ya kwenu.
Hukuwa na namba ipi
Si niliondoka hivi hivi kwa mfano.
ukaacha simu?
Nikaacha shule.
Lakini labda tukianzia tu mamangu hapo hapo tu, huo ni utaratibu gani?
Mm. Mm.
Umekuja hapa, tumekudhamini, hata hatukujui kiivo, lakini kwa sababu ya shida, ngoja kwanza nisikilize vizuri, kwa sababu hii programu ya wadada wa kazi inasaidia, ndio tunaita wadada, lakini wakati mwingine na wamama watu wazima kama wewe, kwa sababu unakuta changamoto za maisha zinamfanya mtu anaona bora nikafanya hata kazi ya nyumbani nipate chochote, hata kamtaji niende nikafanye biashara, kwa sababu maisha ya sasa hivi ukimwambia mtu nikopeshe hata 200,000 au naomba unipe hata laki, sio rahisi kuipata.
Mm. Mm. Nilikopelekwa, nilikopelekwa. Mm. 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 Kwani nyie mi na walaumu nini?
Subiri kwanza, mimi nataka uelewe kwanza lengo la kuanzisha huu mradi wa wadada wa kazi.
Mm.
Na mimi mwenyewe nilikuwa dada wa kazi, na utaratibu tuliouweka, dada yangu, mama yangu mpenzi, wa maandishi kwamba mama, umeenda mahali umepata changamoto, turudie, sisi ndio wadhamini wako.
Mm. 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 Mm.
Wewe umeenda kazini, umepata hiyo changamoto, umeumwa, ukaonekana kwamba, kwa sababu kumbuka, anayekuja kutafuta mfanyakazi wa nyumbani anahitaji mtu ambaye atakwenda kutekeleza yale majukumu ambayo ameona amlipe mtu ayafanye.
Mm. Mm. Mm.
Ukifika eneo hilo, hata kama ni mtu umemchukua dada wa kazi mahali aje akufanyie kazi, unaona labda hafanyi vile unavyotaka, utalazimika kukaa naye.
Mm. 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 Hafanyi kazi tuseme.
Yaani ni hivi, unapoenda kuchukua dada wa kazi au bosi yoyote anayekuja kuchukua dada wa kazi hapa, yeye kuna majukumu ambayo yamemzidia, anaona kwamba ni heri kila mwisho wa mwezi niko tayari kumlipa mtu 100,000 ili aweze kunisaidia majukumu haya.
Mm. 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 Ndiyo.
Sasa anapokupata wewe dada wa kazi, usipotekeleza yale majukumu, huyo mtu ataendelea kukuweka nyumbani kwake?
Mm. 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 Majukumu nilitekeleza.
Hakuna mtu ambaye anatoka huko kwa ajili ya kuja kuchukua dada wa kazi, alafu dada afike nyumbani kwake amtoe tu hivi hivi kama kweli huyo mtu anatekeleza majukumu yake vizuri.
Mm. Mm.
Wewe kwa upande wako unaweza ukaona umetekeleza, lakini ni kwa kiwango ambacho mwajiri wako anahitaji.
Mm.
Akiona kiwango kile akiridhishi, ni hiari yake.
Labda ile kwa mila na desturi sikutekeleza.
Ngoja kwanza. Ngoja nikueleweshe.
Kwa mambo ya kimila.
Ngoja nikueleweshe tena na mkataba wa maandishi ambao ulienda nao unasema hivyo.
Mm.
Kama bosi hataridhika na utendaji wako, anaruhusiwa kutuambia ili tuweze kumbadilishia mtu mwingine.
Mm. Mm.
Na ndio maana mnapokuja hapa, kabla hujaenda kule, tunawaeleza bosi anachotaka ni mpambanaji, ni mchapakazi.
Mm. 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 Ndiyo.
Kazi za nyumbani, mishahara 30,000, 40,000, 50,000.
Mm.
Ukija Wadada Center unalipwa laki.
Mm.
Hiyo 100,000 inahitaji uwe sio mvivu, uwe mtu unayepambana. Ukipewa zile kazi uweze kuzifanya.
Mimi nafanya kazi mpaka zaidi ya vijana.
Mi sisemi ufanyi, bosi wako si hajaridhika na utendaji.
Ah. Ah.
Ndio maana wakasema chukua mabegi yako rudi wapi? Kituoni tuliko kutoa, ambako ni kwa Joyce.
Tatizo lilikuwa ni kuumwa
Sawa, kwani nakataa?
kwa siku hiyo.
Sikatai ulikuwa unaumwa, sikatai wewe sio mfanyakazi.
Mm. Mm.
Nachotaka uelewe ni kwamba ni hiari ya bosi, pamoja na kwamba amekuja amekuchukua na amesaini huo mkataba, lakini inawezekana wewe unajiona ni mchapakazi sana, lakini kwake yeye akaona huyu hanifai.
Mm.
Huwezi kumlazimisha. Na ndio maana sisi tunawaambia unapopata hiyo changamoto, unaweza ukaenda kwa bosi mmoja akaona we ni mvivu, ukaenda kwa bosi wa pili akaona unaweza.
Mm.
Lakini sisi pia kitu tunachofanya, tunakupa nafasi ya kwanza. Ukishindwa mahali, tunaamini labda bosi naye ana changamoto, tunakupa nafasi ya pili. Ukishindwa, tunajua wewe una tatizo, kwa sababu mwisho wa siku hata sisi kama kituo, pamoja na kwamba tunawasaidia, lakini tunataka huduma yetu itoke iwe nzuri. Unapomwambia mtu nimekupa mfanyakazi, kweli yule mfanyakazi aende akafanye kazi zake vizuri. Usipofanya vizuri, matokeo ndio hayo. Mtu anakwambia beba mabegi yako ondoka, kwa sababu yeye sio kichaa, aje hapa achukue dada alafu aende naye nyumbani aanze tu kumwambie basi.
Kwa hiyo tuseme yale mabegi yalisubiria nilivyolalamika kuumwa, sio kabla. Mm.
Nini eti?
Nilivyolalamika kwamba naumwa siku hiyo ndo akakumbuka.
Sasa hilo la kuumwa hilo silikuwa sijaja hapo.
Mm. Mm.
Kuna changamoto kwa baadhi ya mabosi.
Mm.
Dada anapokuwa anaumwa, sio wote wanakuwa ni wavumilivu. Sijui unanielewa.
Mm.
Na ndio maana kwenye programu yetu hii tumeanza utaratibu wa kuambia wadada, hebu kata bima ya afya. Bima ya afya ni 30,000 tu. Kata bima yako ya afya, unapoumwa bosi asione kwamba hizo gharama zinaenda kwake. Hiyo ni changamoto. Na mtu anaweza akaona dada amekuja ana siku 8, unasema sijui 7 8.
Anaanza kuona introduction za magonjwa. Na sisemi vibaya mama, hata hapa tulisema mtu ambaye anatakiwa kupata kazi miaka 18 mpaka 40. Akija wa miaka 50 na kama wewe, tuna riski kwamba labda mama mpambanaji, kwa sababu mimi na bibi yangu anakuzidi umri, analima, anafanya kazi kama sijui nikwambieje. Lakini sasa ukikutana na mwingine ambaye si vibaya, kwa sababu umri unavyokwenda, nguvu nazo, mama kazi za nyumbani.
Sasa mimi ningekuomba kitu kimoja, kama wewe mwenye kampuni,
Sawa.
huwa unajitahidi kwenda na msichana wako yule wa kazi, unaingia mle kwenye familia, unaangalia na mazingira, usijali ile eti nimempatia kazi. Ingia na mle uangalie. Umenielewa?
Sawa.
Wewe unaenda unaangalia wale wanaishi madhehebu gani, wanaishi njia gani, kwa sababu kuna matatizo mengine ambayo nchi yetu haiyatambui, lakini kwenye majumba yetu yapo, watu wake tunavitumia.
Sawa. Sawa sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa na ushauri wako ni mzuri.
Lakini mimi kuhusu kazi nimefanya kazi vizuri sana. Umenielewa? Kitendo cha kwanza mimi nyumba ndio ni nzuri, lakini mimi labda nikupe history. Mimi nimezaliwa mwaka 70, lakini kwenye familia ya kitajiri. Sio kwamba eti nilienda nikashangaa shangaa kama mambo ya usafi nini, kila kitu nilikuwa naweka vizuri. Hata ukimuuliza huyu msichana ambaye ni Naisa alikuwa mwana nani misi, Ukimuuliza huyo msichana ambaye ndiye aliyetupokea pale, alikuwa anaisupport.
Sawa sawa.
Nimefanya usafi wa hali ya juu. Nimefanya kazi, nilikuwa sishindwi kazi aina yoyote.
Mimi sijasema unashindwa mama, sijasema unashindwa.
Lakini labda kama nimeshindwa mambo mengine kuyakubali ambaye hayapo, mambo ya kidunia labda.
Sasa ndio nasema ikitokea hivyo, kwa sababu kila nyumba ina taratibu zake. Sisi tunachosema mara nyingi huwa tunampa mfanyakazi nafasi nyingine, kwamba labda nyumba ile imekuwa sio rafiki, hamjapatana, labda nenda kajaribu sehemu nyingine. Ukishindwa hapo sasa, na sisi tunaanza kukuweka kwenye red light kwamba huyo sio mfanyaji kazi.
Sasa huyu sasa aliyevunja mkataba yeye mwenyewe, mimi ndo nilikositisha hapo kwamba mimi nimeenda kufanya kazi, sijafanya kosa lolote.
Sasa ndio hicho nilikuwa nakwambia, mkataba wetu ni wa hiari ya bosi anayehitaji dada, kwamba huyu unamchukua leo, hujui utendaji wake. Utakapokaa na yeye nyumbani kwako ndio utajua kama huyu ni mpambanaji, anaweza kazi zako, anaweza kufuata taratibu za nyumbani kwako, kwa sababu mara nyingine watu wazima wanaendaga kwenye hizi nyumba kama mabosi.
Sasa kwa nini akuja kuniambia?
Subiri basi nikumalizie.
Hebu nikwambie, kwa nini hakusema kwamba huyu mama namrudisha nipatie mwingine, au kwa nini atumie kitu crazy? Na nilivyokuja hapa nikakuta crazy kwamba mi nani mi chizi, nikashangaa
Yeye alitoa taarifa. Crazy ni nini? Hapana. Nani alisema we ni chizi?
pote nadhani.
Nani alikupima?
Hata nilivyokuja hapa ili nipate ushirikiano,
Nani alikupima kwamba we ni chizi?
kwa hawa, nilikuta neno hilo bado, kwamba mpaka nikafikia kiasi kwamba yule mama analalamika, anasema kwa nini hamkumpima kitu kati niko mzima.
Hapana.
Ndio ninachotaka, ndio maana nikaenda mimi Wiraki, mimi nitaangalia wakinisaidia.
Hapana. Hapana.
Mimi shida yangu hapa.
Ngoja nikwambie sasa, wewe nenda popote pale utakapokwenda. Mimi nilichokuwa na kuelewesha na ambacho kiko kwenye maandishi ni kwamba ni hiari ya bosi kukaa na mfanyakazi ambaye atamchukua hapa.
Mimi sisemi kwamba akae na mimi.
Kama anaona hauendani na utaratibu wa nyumbani kwake wenye aidha kwenye kazi au kufuata maelekezo na maagizo, kwa sababu ukienda pale wewe ni mfanyakazi, unapokea maagizo kutoka kwa waliokuajiri.
Ndio. Kila kitu.
Mtu akiona, yani ukishaona mtu anakuondoa kwenye eneo lako la kazi, ujue vigezo na masharti vyake
Sasa wewe utaaminije?
hujakizi. Hujakizi.
Utaaminije?
Ndio maana nasema swala la kukaa nyumbani kwa mtu ni hiari.
Kwa nini wewe umtetee?
Huwezi ukamlazimisha kwamba huyu dada unatakiwa ukae naye mwaka mzima.
Mimi sisemi kwamba nikae mwaka mzima.
Hapana. Huo ni utaratibu ambao tumeuweka.
Tulisaini mkataba wa mwaka mmoja.
Ndiyo.
Sasa huu mimi sisemei kwamba wanirudishe kule. Mimi nasema mkataba kauvunja yeye, anilipe hela zangu.
Hela zipi? Hela unayostahili kulipwa ni zile siku ambazo umefanya kazi.
Na wewe katika historia yako hapa unasema ulivyopewa maelekezo ya kurudi hapa kituoni, uliondoka hata viatu hujavaa. Umeenda sijui ni wapi, sijui umeondoka umeenda Mbagala, umeenda wapi. Sasa huu sio utaratibu ambao hata sisi kama kituo hujatutendea haki.
Lakini na nyewe mlikuwa mpajui pale nahisi.
Tumekupeleka mahali, tumekupeleka kutokupajua. Watu wanatoka hapa wanaenda Mwanza, wanaenda Bukoba, sawa. Tuna watu wafanyakazi wanafanya kazi karibia na Uganda. Hivi nitatoka hapa nipande na unapokuja kutafuta kazi
Hebu nikuulize sasa, kwa mfano mimi ningeenda kule, kwa mfano ndugu zangu hawajui, umenielewa?
ndugu zako hawajui kivipi wakati hapa uliandikisha ndugu zako ambao ni wadhamini?
Niliwapigia walikuwa hawajapewa taarifa.
Hawajui vipi? Sisi hapa ofisini wanapewa taarifa. Unapotupa ndugu zako ambao ni wadhamini, wapo watu ambao wanawasiliana nao kwanza kama wanakujua.
Si wapo? Mimi nimekaa siku 3 kule kwa bosi, nikawapigia, hawana taarifa kama mimi nipo kwenye kazi.
Sawa, wapi? Lakini hiyo wewe ulivyokuwa unakuja kutafuta kazi hapa na ukatoa namba za ndugu zako, ulikuwa unatoa zile namba ili iweje?
Ili wafahamu kwamba mimi
Sasa hilo ni kazi ya ofisi, kwa sababu pia
sasa ikitokea wale wamenifanya, kwa mfano wamenitoa sadaka, wamenifanyaje?
haiwezi ikatoka sadaka. Taarifa, taratibu za kipolisi pia za kisheria zitafuatwa, kwa sababu pia kuna wadada wanaenda kwenye makazi wanafanya vitu vya ajabu. Aidha ni wewe kama dada umeenda kule, kwa sababu sisi tunaaminije kwenye nafsi yako, dhamira yako ni kazi ya nyumbani, labda ni kwenda kufanya mambo ya hovyo kwenye nyumba za watu, tutakuamini vipi? Hii kazi tunaifanya kwanza kwa kumtanguliza sana Mungu mbele, kwa sababu hawa watu wote wanaokuja si kwamba tunawajua walikotokea.
Ila Mungu mtangulize sana.
Mama wa miaka 50 na umekulia kwenye maeneo mbalimbali, una tabia zako tofauti. Hatuwezi tukakaa na wewe hata mwezi mzima au mwaka tukakujua vizuri. Tunachosema ni kwamba hili jambo tumeweka utaratibu wa kimaandishi ambao ni wa haki. Kama umefanya kazi ulipwe staili yako ile ambayo umefanyia kazi. Huwezi ukasema bosi ameona hautimizi majukumu vile anavyotaka, akasema huyu dada naomba mnibadilishie. Huwezi kusema amevunja mkataba unataka ulipwe mwaka mzima. Hivyo vitu havipo, hamna sheria hivyo Tanzania hii. Na hapo ni kutaka kulazimisha kwamba mtu akae na wewe nyumbani kwako. Kwa nini unasema amevunja unalalamikaje amevunja mkataba?
Mimi siwezi nikalazimisha. Hebu sikia.
Unalalamika vipi amevunja mkataba?
Mimi siwezi nikamlazimisha kama yeye alikuwa kumbe alimeshani nani kabla ya kuumwa. Alikuwa ameshachoka. Mimi nilikuwa hilo silijui.
Amekuobserve ndani ya siku 8, ameobserve kwamba huyu mama sintaweza kukaa naye. Anakwambia rudi kituoni. Mbona hukurudi hapa kituoni? Mbona hukutuambia hapa kuna hii changamoto? Na kama nilivyosema, tuna second chance. Umeenda kwa mama huyu, amekuona huwezi, amekurudisha. Sisi tunakupa nafasi nyingine moja. Ukienda sehemu nyingine yakawa yale yale. Sisi kwa upande wetu tunaona unatuharibia brand ya kituo. Tunaonekana kama sisi tuna wafanyakazi ambao hawajielewi. Kwa hiyo ungerudi hapa, si ungekupa chance ya mwisho. Ukaenda sehemu nyingine labda mngepatana. Na tunao wafanyakazi wengi ambao ameshindwa kazi nyumba moja, ameenda nyumba nyingine, anafanya kazi sasa hivi ana miaka 2 3.
Kwa sababu mimi pale sikushindwa, kwa hiyo labda sikuwa na bahati.
Lakini ngoja nikwambie kitu mama, we ni mama mtu mzima, sawa? Mimi ndio nimeanzisha hii kazi, sawa? Sio kwa wewe, ni kama sawa na mama yangu.
Una uhakika naweza nikakupeleka ukaangalia hata mazingira?
Mama yangu. Ngoja kwanza nikwambie, kama ni mazingira yana changamoto, si ndio maana nakwambia wewe ungerudi hapa kituoni ukatuambia, wanangu, kweli nimeenda pale lakini kuna 1 2 3. Sisi tunakwambia mama, jaribu sehemu nyingine kwa nia njema, kama kweli una nia njema. Lakini ukisema kwamba yule mama amekuona, amesema urudi hapa kituoni, wewe unasema umevunjiwa mkataba, unataka udai pesa ya mwaka mzima, hiyo ni sheria ya wapi? Una nia gani?
Mimi tatizo langu, unajua tatizo langu.
Una nia gani? Unataka hela ambayo hujaifanyia kazi. Umefanya kazi kwa mtu siku 8.
Hebu sikia basi.
Sio, hebu sikia.
Mimi si convince, si sheria itanirudisha na yenyewe.
Kuna namna ambavyo hamna shida, hamna shida.
Ila mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja, vitu vyangu sasa.
Lakini yani ni kama una nia ambayo kwa kweli. Vitu gani?
Kuna mashuka matatu, kuna kitabu changu cha nani cha yetu na nguo zangu za niliviacha kule kule.
Vitu uliacha wapi?
Sasa humu sivioni.
Eti jamani, vitu vyake. Hebu ni Esther. Ila yani kiukweli nimesikitika sana. Nakwambia ukweli kutoka moyoni. We kama mama yangu umekuja hapa, hatuja kuchaji pesa yoyote.
Tumekuunganisha na kazi.
Kwani mimi nimekufanyaje?
Ngoja nikwambie, no, jinsi unavyoiweka. Wewe unasemaje kwamba unataka ulipwe mwaka mzima wakati umekaa nyumbani kwa mtu siku 8 na ameona hauwezi kufanya kazi vile ambavyo anataka.
Alikuwa hajanipa atatoa sababu.
Na sisi kwenye mkataba, sababu anakupaje sababu zipi? Sasa mtu anaona huwezi kazi, anakupa sababu gani? Amekwambia rudi kituoni. We baadaye ya kurudi kituoni umeondoka zako.
Na hajafuata hata utaratibu wa mkataba wa kuondoka.
Lakini ulivyokuja hapa, no, yani sio sawa. Alafu bora afanye hivi hao watoto wa miaka 18. Mama, mama kabisa, yani nia yako ni nini?
Sina nia mbaya.
Mi kwa kweli umenisikitisha sana. Na mama anasema sijui vitu vyake, vitu gani?
Si vitu vyake nilivifuata mimi.
Nimeshampigia huyo bosi wake, anasema kuna baadhi ya vitu havipo
Havipo kwenye
Havipo wapi?
kwenye hilo begi lake.
hivyo vitu vyake.
Kwa hiyo nimewapigia, anasema kuna mashuka yake
Sijaelewa yani.
Mashuka matatu,
hayapo,
Yako wapi?
kitenge.
anahisi labda huko kwa bosi wake ndo vimesahaulika, na vitambulisho vyake viwili na kitenge na kitabu cha benki.
Aha. Aha. Kwa hiyo sasa wewe wakati unaondoka pale vitu ulikuwa umeshaweka kwenye mabegi yako au vilikuwa tu vimezagaa? Kwa sababu wewe uliondoka kwenye chumba labda ulishavitoa, viko huku viko huku viko huku.
Mimi nilikuwa na chumba changu. Mimi ninachokuambia wewe usinione unanitolea ukali, lakini mimi nilikuwa makini na kazi. Nilikuwa nikiamka mimi naenda bafuni naoga.
Kitu ninachosema mama, na ambacho hata mbele za Mungu wewe unasema mtu umeenda kufanya kazi kwa mtu, umekaa siku 8, unadaige hela ya mwaka mzima.
Vitu vyangu vilikuwa vimepakiwa vizuri.
Mwaka mzima umeufanyia kazi. Akija dada ambaye amefanya kazi mwaka mzima au miaka 2 hajawahi kulipwa, huyo ndio tunasimama naye kudai haki yake. Wewe umeenda kazini, umefanya kazi siku 8, bosi ameona huwezi kufanya vile anavyotaka, na hiyo ni hiari, iko kwenye maandishi ule mkataba. Ukiona dada hampatani, hamwe.
Mimi kwani mbona mnalalamika?
Tunalalamika kwa sababu gani? We unasemaje unadai hela ya mwaka mzima wakati umefanya kazi siku 8?
Mimi nimesaini mkataba wa mwaka mzima, amevunja yeye.
Mkataba umesaini wenye hiari. Wenye hiari.
Na ningetokea mimi nimeuvunja mimi nisingemlipa hela.
Huwezi kumlipa hela ya mwaka mzima.
Na mkataba ameusaini mwenyewe na unasema hapa kipengele cha kwanza ni kulipwa siku zake tu alizofanya kazi.
Umeelewa? Huwezi, ukivunja mkataba huwezi kulipa hela ya mwaka mzima. Kwa hiyo bosi naye akudai kwamba umeenda mahali ukaona hupawezi, ukaamua naacha kazi, na umefika tu labda siku ya kwanza, ya pili, au hata kama wiki au hata hizo siku 8. Tuchukulie kwamba wewe ndio uliona pale hupawezi. Ungeambiwa ulipe hela ya mwaka mzima, kwamba dada ulisaini huu mkataba hapa, unakuja kufanya kazi mwaka mzima, tunaomba hela ya mwaka mzima. Kwa hiyo ule mshahara ambao ulitakiwa ulipwe kwa mwaka 1,200,000, kwa sababu ni laki kwa mwezi, mwaka mzima ni miezi 12. Wewe ungelipa kwa sababu unavunja mkataba, umekaa siku 8, bosi anakwambia wewe ndio mfanyakazi wangu wa mwaka mzima, nachotaka ni pesa au ufanye kazi mwaka mzima. Ingekuwaje kwa upande wako? Manake usifanye tu kitu unajiangalia wewe. Ungekuwa wewe ndio unavunja. Siku 8 umekaa kazini, mkataba ni wa mwaka. Bosi akakwambia nilipe hela ya mwaka mzima. Utalipa? Hapana mama, usifanye hivyo.
Na hata utaratibu aliotumia kuondoka kazini hauko sahihi.
Usifanye hivyo. Hii popote pale ambapo unahisi kwamba tumekuonea. Yaani nimesikitika sana pamoja na favor yote ambayo tunawafanyia. Lakini bado tena mama yangu kabisa. Unataka kudai mwaka mzima ulipo umefanya kazi siku 8?
Si vingine tunaviingia bila kujua, mimi nitaenda kuangalia.
Bila kujua vipi? Hamna mtu
Mkataba
Kwa sababu mimi
ambaye anakuja hapa akaenda bwana.
amesaini mwenyewe,
walichoniambia ni kitu kimoja,
Bila kujua ndio nini?
amesaini mwenyewe mkataba.
walichoniambia ni kitu kimoja kwamba
No, sio sawa mama. Sio sawa unachofanya.
Mimi nilipofika kwa mwanasheria aliniomba mkataba uliojaza uko wapi?
Kama una
Umenielewa? Mimi nikamwambia mkataba sijapewa, ulibaki kule na kwenye ofisi ya Joyce basi.
pamoja na hayo, kabla hujaenda kazini, hakuna mfanyakazi hata asiyejua kusoma anasomewa kipengele kimoja baada ya kingine. Kwa sababu hata wafanyakazi ambao wanavunja mkataba, tumeweka utaratibu kwamba unavunja mkataba utalipa gharama ya ofisi ya mshahara wako wa mwezi mmoja, ili gharama za ofisi kama unavyoona hawa dada wote wameajiriwa wanalipwa mshahara, ili jengo tunalipa, si ndio?
Sijakataa
Kwa hiyo unapovunja mkataba, mdada anaambiwa, na wewe uliambiwa hicho kitu kwamba ukivunja mkataba lazima ulipe gharama ya mwezi huu mmoja, kama gharama za usumbufu za kituo za uendeshaji wa mradi huu au hii.
kwamba na mimi niliambiwa kwamba kila mwezi nitakuwa nakatwa 50,000 50,000 kwa muda wa miezi miwili.
Sawa. Sasa hiyo ni dhamana. Kwa sababu gani? Wafanyakazi wengi ni wasanii. Mtu anakuja hapa anasaini mkataba wake wa mwaka mmoja, lakini walio wengi ni wasanii, ni matapeli. Wakienda pale anaangalia mazingira, anaona hayaelewi, huyu anaondoka. Ndio maana tukasema utaweka dhamana Ukienda kufanya kazi utakatwa 50,000 ya kwanza na mwezi wa pili 50,000. Hiyo inakuwa kama dhamana yako, ili hapo katikati.
Ambayo utapewa mwishoni wa kumaliza kazi.
Kumbe
Mimi
Sasa si bado ni hela yako?
unajua. Mimi naelewa.
ndivyo nilivyo.
Bado ni hela yako.
Mimi hicho ndo nilichoambiwa.
Si bado ni hela yako? Hapana, vyote umeambiwa pamoja na hicho mama, lakini bado nakwambia umeenda nyumbani kwa mtu, mama yangu, umefanya kazi hizo siku 8, ukamwambia bwana, mimi hapa siwezi, naomba niache kazi.
Yote umeambiwa na ndio maana ukasaini.
Huyo mtu akulipishe kwamba sasa dada nilipe hela ya mwaka mzima? Hapana. Hapana, yani hapana, hiyo kitu haipo. Sheria ya wapi? Utaratibu wa wapi nchi hii?
Kwa hiyo mkataba huo hauna vipengele kama hivi havionekani.
Sio sawa wewe. Hapana, kwamba eti
Vipengele vya kuvunja mkataba vipo na vimejieleza wazi
niko wazi, unalipwa gharama yako, unalipwa.
kwamba utaratibu wa kuondoka kazini ukoje, dada akiwa anaumwa afuate utaratibu gani, na ikiwa anavunja mkataba kwa sababu zake au za bosi, utaratibu gani ufuate.
Lakini nani Silvia, haya mambo haya dada wanaelezwa kabla ya kwenda kazini na kusaini huu mkataba.
Wanajua, wanajua,
Saa hizi Silvia kukuelezea ni kama vile unataka kuonyesha hukujua au ulienda.
ukuelewa.
Hapana mama, unajua haya ni maisha. Ukifanya kitu kama unataka kumkomoa mtu sio vizuri.
Mimi simkomoi mtu kwa sababu ninachokwambia, angalia sasa kitabu changu sikioni.
Sasa wewe umeondoka pale, ulivyoondoka, mazingira
Na
Umeondoka
ulioondokea,
umeondoka unakimbia.
mwenyewe, watu wanajuaje?
umeondoka unakimbia, hata viatu hujavaa.
Na hata hivyo vitu vyenyewe unavyosema havipo, tunajuaje kama vilikuwepo?
We hapa
Kwa sababu sisi hatuna utaratibu wa
umeondoka, yani
Maana hatukuwepo.
kumkagua dada.
umeondoka hata viatu hukuvaa. Hebu fikiria kweli.
Na akaeleza vizuri kweli, baada ya kutoka hapa nikaenda chuo kikuu Mlimani, kituo cha kule, baada ya kutoka hapo, yani anaeleza
Ameniambia hapa.
Siongopi.
vizuri. Sasa kwa nini ulitoroka?
Mimi siongopi kabisa.
Na mimi nimeongea na mimi kwenye simu nikakwambia mama, rudi kituoni.
Na sisi huwa tunasema kwenye mkataba hapa, unapotoroka kwenye nyumba ya mtu, ukakutana na mtu ambaye hana utu, anaweza kukusingizia hata umeiba, ukaishia tu jela.
Hata umeiba.
Umri huu mtu uende ukakae ndani, unasingiziwa kuiba kwa sababu na yeye anataka kukukomoa. Ukipata mtu ambaye kwenye kituo sawa, kuna dada alishakuja hapa ameiba pesa na akapatikana na zile hela, sijui unaelewa.
Nilijisalimisha kwenye kituo.
Kwa hiyo mtu
Wale wana mitambo mpaka simu yangu waliacha.
Yaani mama anajua kila kitu.
Umenielewa?
Yaani yuko vizuri, anataka tu kushusha hasira.
mi jamani, mi mama,
Umenielewa eh? Sasa hapo ningeiba nini?
mi nachosema ni kwamba ungefuata ule utaratibu, kwa sababu unaambiwa ukiondoka mahali bila kuaga, kama wewe ulivyojiondokea tu, wale wakija kushtaki kwamba umeiba, sisi tutakuwa na uhakika gani
Ningeiba nini?
Kama hujaiba.
hujaiba?
Sheria, mkienda kwenye sheria watajua kilichonikimbiza nini.
Sawa, lakini mi nachosema ni kwamba utaratibu wa mkataba mama hausemi kwamba bosi akishindwa kukaa na wewe akakwambia rudi kituoni, unatakiwa ulipwe mwaka mzima. Huo utaratibu haupo, haupo kabisa. Wewe unatakiwa tu ulipwe pesa zako za siku ulizofanya kazi pale, uendelee na maisha mengine. Kama utahitaji kwenda kufanya kazi sehemu nyingine, haya, lakini hiyo ni hiari yako, kwa sababu pia hapa sisi hatukukuita wewe, ndio ulikuja, si ndio?
Nilikuja mwenyewe mwenzangu, mpaka nakuja huko.
Na tukakupokea bila malipo yoyote, bila nini, tunasaidiana. Sasa katika kusaidiana huku tusikomoane.
Ndio.
Umeelewa mpenzi?
Na mama, kama ulikuwa na shida nyingine, yani bora useme hiyo uhitaji ambao ulikuwa nao, maana unatengeneza picha hapa.
Mimi sikuwa na shida nyingine.
Yaani
Yaani kuna picha moja
Kwamba nilikuwa na shida.
unataka
umeitengeneza ambayo sio nzuri.
Sio nzuri.
Sio nzuri. Siku ile mama akanipigia simu saa 6 usiku, naongea na wewe unalia.
Mimi yani
Mpaka yule mama akasema akinishikia kisu anapata ukichaa, yani kachanganyikiwa.
Nanishikia kisu?
Kwa nini unalia peke yako usiku? Nikakwambia mama, rudi kituoni.
Hebu niwaambie kitu Joyce, wewe mpambanaji, umenielewa?
umesikia? Umesikia hapo kwamba
Mimi nakwambia wewe si mpambanaji.
Kuanzia usiku hiyo story ilikuwepo.
sana tu.
Sasa wapambanie wanawake.
Nawapambania. Nimekuuliza hapa, wewe unataka ulipwe hela ya mwaka mmoja wakati umefanya kazi siku 8.
Nakwambia hivi, wewe usijali kwamba kapata.
Kwa hiyo unataka nikupambanie ulipwe hela ya mwaka wakati umefanya kazi siku 8?
Mimi sisemi wewe nipambanie mimi, nimesema wengine hao.
Unatakaje? Nawapambania wanawake.
Tena ni wadogo.
Hata wewe nakupambania.
Hebu sikia.
Nachosema unikupambanie ulipwe hela ya mwaka wakati umefanya kazi siku 8.
Mimi kitu ambacho sheria sizipo za nchi zitataja. Mimi sisemei kwamba eti wewe ni nani.
Sawa.
Ila mimi ninachokwambia hapa, unachotoa hichi kitu kama kazi, unafanya kitu cha maana. Umenielewa?
Sawa.
Kwa mfano mimi ungenipa escort pale, ukanipeleka pale, hebu sikia, sisemei kwamba kunipa mlinzi, ila nikaenda angalau hata akapaona, hebu sikia basi.
Sawa. Sawa. Hata na hawa. Mbona sasa hii kazi itakuwa ni ngumu? Maana wadada wanasafiri kila kona, wako Arusha, wako Dodoma, wako kila mahali.
Sasa weka gharama basi, weka gharama, na unielewa, hata mtamkata kwenye mshahara.
Sasa mimi nitatoa wapi hizo nani? Alafu hata tukaenda kwenye nyumba tukaangalia hivi, tutajuaje kwamba yatakayojiri? Wewe ukikaa pale, ndio maana hata kwenye kuacha kazi tunakwambia ukienda kufanya kazi mahali ukaona hupawezi, unaruhusiwa kuacha kazi. Kuna utaratibu tu wa kuacha, ni utaratibu.
Sasa kwa mfano wamekuwahi sasa, labda una saikolojia.
Wamekuwahi nini? Umekuwahi nini?
Ni utaratibu. Yani ni kwamba hata Wewe dada, mkataba huu unasema ufanye kazi mwaka, lakini sio lazima.
utaratibu na wewe Na umewekewa vipengele vyako.
Kuna utaratibu wa kusema jamani, hapa mliponileta mimi siwezi.
Na mkataba pia unatoa maelezo kwamba nikiumwa, nikipata msiba nifanyaje.
Fuata ka utaratibu basi. Mimi
Mkataba umeeleza kila kitu.
yani jamani, mama yangu,
Kwa hiyo ukiumwa inabidi ufe au ufanye.
Utoe taarifa, utoe taarifa kituoni.
hapana. Kwa nini ufe? Unatoa taarifa, jamani, mimi naumwa na natakiwa niende nikapate matibabu. Na ndio maana tunasema kwa mfano kwenye gharama za matibabu na kuumwa sio gharama za bosi. Ndio maana mimi nawaambia wadada, kata bima muda wowote.
Ila nyie mnavyokaa hapa msizani kama na majumbani kuko hivyo.
Ni kweli, ni kweli.
Wewe unakiona ni kitu rahisi sana.
Si ndio maana tunasema ukienda kwenye nyumba ukiona umeshindwa
Unavunja mkataba.
Sisemei kazi mimi.
unasema nini?
Sisemei nini.
Ni nini tena?
We. We niache mie.
Hebu mie niache. Haya mwaya.
Ila sasa vitu vyangu navipataje?
Sasa vitu vyako sijui ndio hivyo. Yaani unajua wewe ndio ume
Tutaendelea kufuatilia, lakini sasa wewe kwa namna ulivyoondoka hauwezi Nimeshawapigia na mimi nimewaambia,
lakini wapigieni, waambie waangalie, wakague vizuri kama kuna kitu chake chochote ambacho kimeachwa hapo apewe.
Na wanayajua kwa sababu mimi nilikuta mashuka kitandani ambayo yameshatumika. Mimi ikabidi nilitandika ya kwangu.
Ukatandika ya kwako. Ndio maana basi
Yale
ndio maana
kaacha.
niliyafua.
yamesahaulika, ndio maana yamesahaulika,
Ndio maana kwa sababu wewe sasa si uliondoka tu.
Yale niliyafua ambayo
ndio maana umenani. No,
Naomba
niliyakuta mtu amelalia.
haina shida, haina shida.
tafadhali naomba sana mnani.
Sisi tumeshawafanya mawasiliano na wao,
Na hata ikiwezekana mnaweza mkaenda pale kwenye ile nyumba kwa ajili ya yaani huyu mama ajiridhishe.
ajiridhishe vitu vyake.
Kwa sababu nikwambie kitu, bosi anayekuja kuchukua dada wa kumlipa shilingi 100,000 kwa mwezi hawezi kuwa na shida ya mashuka. Umeona? Kwa hiyo mimi si tunaweza tukaongea nao, wewe ukaenda
Hata humu niliacha 3,700 na yenyewe
3,000?
na 700 ile.
Hivi vitu vya mama vilikuwa wapi? Hawezi kuchukua 3,700 bwana.
Vilikuwa yani 3,700 mtu anakulipa 100,000.
Mtu hawezi kuchukua, hawezi kuchukua 3,700. Labda hapa vitu vyake mliweka wapi? Maana mimi nishasema wadada.
Vitu vyake vilikuwa ofisini.
Kweli?
Vitu vyake vilikuwa ofisini, wala havikutoka nje ya ofisi.
Mbona kule chini mimi nilikuja akaweka mizigo yangu, mbona nilikuta iko vizuri.
Lakini kule bosi hawezi kunani, hawezi
Sililala nje.
Hawezi kuchukua hiyo hela
kuchukua hiyo hela wala shuka, mpenzi wangu.
wala shuka.
Kweli.
Vitambulisho changu cha kula na uraia
Sasa sijui hivyo uliweka wapi au kagua
Sasa uliweka wapi?
vilikuwa humu.
vizuri, labda umeangalia juu juu.
Kagua vizuri, labda umeangalia juu juu.
Kagua vizuri. Kuna vitu ambavyo mtu hata akichukua vitamsaidia nini?
Vitamsaidia kama kitambulisho.
Kitambulisho ni cha kwako, anapeleka wapi?
Anapeleka wapi?
Kagua vizuri bwana.
Kwa sababu hiki cha NSSF kipo.
Kagua vizuri kabisa. Yaani angalia vizuri vitu vyako, wala usiwe na haraka.
Angalia tu vitu vyako.
Nimeangalia kwa sababu nilikuwa nimeweka kwenye.
Angalia tena, kwa sababu hivyo vitu mtu hawezi iba, anapeleka wapi kitambulisho?
Unapeleka wapi kitambulisho?
Na una document shoga yangu.
Sasa ningemwachia nani?
Kwa alikuwepo au amekuja leo mama?
Amekuja leo.
Ningempa chai jamani, ni mtu wetu. Umekunywa chai? Hapa kituoni ulikaa siku ngapi?
Nilifika kama leo nikaondoka.
Si angalau ulilala na sisi ukanywa hata kachai, chakula cha mchana.
Nilikunywa mara mbili.
Nipeni chai.
Sawa.
Kwa leo.
Au
Angalia, unaona kitambulisho changu kiko hivi cha uraia. Cha uraia kiko hivi.
Sasa hapa ni photocopy ipo. Huyu ni wewe?
Alafu kule nimetumia cha nini? Sekabembe. Nimetumia chakula. Kwa hiyo vitambulisho vyangu viko hivyo viwili.
Sawa, huko ni chakula.
Na nilivyofika hapa nilienda kuchukua kopi tena. Nilitolea nikiwa hapa. Na nilienda nazo kule na nilikuwa nimeshazihakiki kwamba zipo.
Zipo.
Kwa sababu Joyce, mimi ninachokushauri kitu kimoja.
Jamani. Na huku.
Sio kwamba nasema vya uongo. Ila ungekuwa unajitahidi kama ulivyosimama kusaidia watu. Ungekuwa unajitahidi hata hayo majumba tunayoingia unatusaidia. Sasa unategemea mimi document yangu itapotea, nitakubali?
Sawa.
Na mle nimeishi. Wewe subiri.
Nisaidie.
Yaani huyu mama bwana, waambie waangalie vizuri kule.
Ngoja tuendelee kufikiria maana aliniambia.
Kwa hiyo vitu vyako vilikuwa kwenye mfuko.
Mimi hivi vitu vilikuwa kwenye begi, ni dokumenti zangu na hazina, sio za wizi, sio za nini.
Vilikuwa kwenye nini? Ah, hamna anayesema ni za wizi.
Zilikuwa humu, mimi nilizibeba mwenyewe. Pamoja nina na nakala kwingine, lakini dokumenti zangu nilizibeba. Hiyo ni dawa ambayo ilinisaidia kwenye uzazi ya kipindi.
Eh?
Hiyo ni dawa. Sasa vyeti vya uraia, cheti changu hivyo, dokumenti zangu niende tena eti niende kuanza kutafuta madokumenti.
Tutafuta tu bwana. Tutatafuta tu.
Anasema niende tena kupiga foleni NIDA nini? Kwa sababu mimi mle kuna mama nilimuona ni wa Yetu na kitabu changu angalia akili ambaye nilimkuta mle.
Halo. Ndio, sijui umeweza kupata muda wa kuangalia hivyo vitu.
Umenielewa?
Ah, yeye hayupo.
Ah, upo nyumbani. Okay, basi aya, basi naomba waulize feedback kama wameona chochote. Aya, asante.
Umenielewa Joyce?
Nimekuelewa mama yangu.
Kwamba pale kuna mfanyakazi wa Yetu katika watoto wa yule mama.
Kuna nini?
Mfanyakazi wa benki ambayo mimi nilikuwa mwanachama.
Wewe ulikuwa mwanachama wa benki?
Ya Yetu.
Benki gani?
Benki ya Yetu. Microfinance. Sasa kitabu changu sikioni na kiona cha mwanachama mwenzangu.
Ambaye ni yupi? Hapo ulipoenda kufanya kazi?
Umenielewa mama?
Yaani kitabu chake kiko kwako.
Kitabu changu mimi nilikuwa naishi maisha ya jamii huko nilikokuwa mwanzo kabla sijaja huko. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye kikundi cha mikopo cha Yetu. Kwa hiyo kulikuwepo na vitabu vyangu, vitabu viwili ambavyo kimoja cha nani huyo tulimchangia hela yetu na cha kwangu nilikuwa napeleka 3,000 nina laki nao kitabu. Sasa ndo sikioni, lakini katika wale watoto ambao nilitambulisha ni watoto wa yule mama, hebu kiangalie hicho kama hivi.
Hapo ulipoenda. Hii.
Unakiona hiki cha huyu tulimchangia hela zetu zilipata. Sasa
Katika nini?
katika familia hii kuna mtu anayefanya mfanyakazi wa benki hii.
Huko ulikoenda sasa.
Nilikoingia ile nyumba, kuna mtu ambaye tunamuita manager
Yuko humo ulikoenda kufanya kazi.
yuko humo.
Sawa. Sasa lakini hiyo kwani ina shida gani?
Kitabu changu sikioni.
Ah. Ataangalia tu, sidhani. Kwani hicho kitabu watakibeba ili wapeleke wapi? Nafikiri watatafuta vizuri. Wewe ulivyoondoka, yani style uliondokea ndio imesababisha vitu vyako labda.
Nipotee.
Ukiondoka tu vizuri pale unapaki vitu vyako vyote.
Sasa vyeti vyangu hivi vya nani nitavipataje?
Ngoja vitafutwe, hivyo vikikosekana sinabidi tuanze upya taratibu.
Kwa hiyo sasa hapa nivipate lini?
Hivyo vitu si tunawauliza wale kule wavitafute, kama wasipoviona tuvifuatilie. Sasa mambo ya kazi unafanyaje? Kwa sababu wewe ulikuja hapa una shida ya kazi. Eh? Mambo ya kazi unafanyaje? Alafu ngoja mimi
Mimi kazi sija kukatalia, lakini
sio kwamba mimi nakwambia ukafanye, yaani mimi naongea na wewe sasa, achana na haya yaliyotokea. Kwa sababu mimi toka umekuja hapa nadhani hatujaonana, kwa sababu mimi nakuaga na pilika nyingi. Mama kama wewe mama yangu, vipi umesema uko sijui kwenye hiyo benki mna mikopo mnaweka hisa, vikoba nini? Ukufikiria kuwafanya biashara au ni biashara imeyumba au ni nini? Maana mpaka mtu anakuja kutafuta kazi ya nyumbani, huwa naamini labda anatafuta kamtaji kake ka 300,000 4, 5 akafanya biashara. Ndio hiyo tu nilikuwa nauliza. Sio kwamba nakwambia urudi ukafanya kazi za ndani, hapana. Mimi nakuuliza tu vipi maisha yako?
Kwa sasa hivi
Maisha yako yeye kwa sasa.
mi maisha yangu nilivyo inavyoonekana, mi nilijitoa mimi Hata George huyo kaja ninayemsema.
Ujitoaje?
Lakini mimi nilijitoa kwenda kufanya kazi za ndani ili zinikwamue. Umenielewa? Lakini kwa sasa hivi hawezi kuniruhusu ndugu.
Nani hao?
Umenielewa? Lakini mimi nilikuwa nimejitoa.
Vipi? Vipi kuhusu biashara?
Umenielewa? Nilikuwa nimejitoa ili nifanye kazi, niwe huru, nilipe madeni ya watu, niwe huru.
Una madeni?
Niko kwenye vikundi ndio.
Una madeni, unadaiwa shilingi ngapi?
Tuseme mimi nilikuwa black, niko na asa. Umenielewa? Lakini nikawa narejesha hela zao. Sasa nikaja nikaumwa. Mume wangu akawa hataki kunihudumia kwa vile nilishakaingia kwenye biashara. Yeye ananiona nina hela. Akawa hataki kunihudumia mume wangu. Anaona ninayo hela lakini mimi si nilikuwa nalipia karo watoto. Basi niache tu. Niache.
Mimi nataka kukusaidia, ndio maana nakuuliza.
Sasa unaniacha kwa sababu gani? Mimi nilijitoa na ndugu zangu labda ndio wameniharibia. Mimi nilijitoa mwenyewe kwa sababu sio lazima nitegemee ndugu za hela za ndugu. Mimi nilijitoa ili nifanye kazi. Sana sana mimi nilichokuwa nimekipanga kwamba niachane na mikopo, nilipe madeni, niachane nayo. Mimi nibaki hivi hivi.
Unalipwa, unadaiwa shilingi ngapi?
Kuna sehemu nyingi huku Black nadaiwa, nilikuwa narejesha marejesho ya Black nilikuwa nadaiwa karibu 600,000 na alafu
Wengine hasa wanakudai shilingi ngapi?
asa wananidai karibu 500,000 na
Ni hizo sehemu mbili
sehemu mbili.
ndio unadaiwa.
Lakini huku yetu hawanidai, ila nilifika mkopo wa 600,000, fomu zipo.
Huku yetu hawakudai.
Nikauacha, nikaona nitapata rahisi. Nikaachana nao, nikasema ngoja nibaki na mikopo hii miwili.
Miwili. Sasa ukikopa unafanyia nini hizo pesa?
Mimi si nilikuwa nafanya biashara ya kukopesha, nauza vitenge, nakopesha na hela za riba. Kwa hiyo hata sasa hivi ukienda mtaani, mimi na asilimia yenye hela nyingi kwa watu, nimekwama tu.
Ndio biashara uliokuwa unafanya.
Na wenyewe wamekwama kwa sababu gani?
Hawajarudisha.
Mikopo tangia ilivyopitishwa ile sheria ya mwaka 2018 ya wanakopesha kila mtu, ile mkopo ya marejesho ya kila siku. Kwa hiyo kila mtu ukifuatilia anadaiwa. Mpaka wateja wangu wote wanadaiwa. Kwa hiyo mimi nikawa nimeyumba kwenye kipato na nimeshaingia mikopo. Black nilikuwa narejesha 43,000, alafu hasa na nani hasa narejesha 20,000 na ngapi, karibu ni laki kwa wiki. Kwa hiyo mimi nilivyoenda hapa yetu kuchukua mkopo wa 600,000 niliuacha. Nikasema hapa nitaurejesha kule, hela yangu haiji kutoka kwa watu mikononi. Kwa hiyo hapa cha kufanya mimi niachane navyo. Nibaki na hii mikopo ambayo nadaiwa ili nikipona ni fight nipate nilipe nibaki huru.
Sawa sawa.
Umenielewa? Sasa ndo nikawa nimehangaika hangaika hivyo. Ndo nikawa nimeomba na huku ingenitoa kwa sababu wengine walikuwa wananirejeshea hela zangu kwenye simu, wananilipa hela zangu, wananirushia. Alafu nisingekuwa kwa mfano pale napata 100,000 na kule ningelikuwa napata 100,000, 200,000 ningekuwa nazipata mkononi tu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa nikawa nimefanya hivyo, lakini sasa hivi nimeona ndugu zangu wote wameshaniingilia. Kazi za ndani wenyewe hawazielewi, lakini mimi nilielewa ni kitu cha kawaida. Umenielewa? Kwa sababu hata biashara ukifanya huwezi kupata saa nyingine 100,000. Sasa kwa nini mimi nisifanye?
Usifanye.
Sasa wale wameshaona kama ni chizi kwenda kufanya kazi za ndani, wote wananitukana. Sasa nikashangaa, hata huyu Benedicta mnayemsema huyu Diki, na wananiona kama mtu wa maajabu kwenda kufanya kazi za ndani, lakini mimi niliona ni kitu cha kawaida.
Hapana. Hapana.
Na nilikoenda huko mwanamke yule asiwaongopea hata siku hii. Nilifanya kazi vizuri tu. Na niliwekewa mtu wa kunielekeza kazi nitakavyowafanyia na nitakavyowapikia.
Sawa.
Na nikamtii mtoto, alikuwepo mtoto tu.
Sasa tuongelee la biashara. Kwa hiyo sasa hivi unataka ukafanya biashara gani?
Sasa hivi kwa kweli mimi hata hapa tuseme nimetoka tu. Wale waliniambia nilale ndani tu.
Ulale tu ndani, usifanye biashara yoyote.
Wenyewe wananiona kama chizi.
Usifanye biashara yoyote. Lakini we kama wewe unaweza kufanya biashara gani?
Walichoniambia.
Wewe kama wewe, kile kitu ambacho unatamani ukifanye ni kitu gani?
Mi biashara yoyote ili mradi iwe na income nzuri, lakini sana sana mi nilikuwa nafanya hii biashara ya kukopesha.
Ambayo sasa tayari watu wote wanadaiwa.
Ehe.
Sasa inabidi ubadilishe au uende ukafikirie. Nenda kafikirie ni kitu gani ambacho unafikiri unaweza ukakifanya. Sawa.
Sawa.
Haya, mimi ni utawasiliana na mimi.
Kwa hiyo na nikishafikiria
Chukua namba yangu ya simu. Au pia hebu nitajie namba yako. Na taja namba.
07. Ila simu yangu haijawekwa vidude vyao kule nilikotokea.
Hapana bwana. Weke vidude vya nini mama wewe?
Hebu nikwambie Joyce, usitetee. Mimi nilienda pale, nimeingia bafuni, sasa huyo anarekodi.
Wewe taja namba yako. Mimi nataka watu wakuchangie. Watu wakusaidie. Ukipata hapo kalaki mbili sio haba. Badala ya kuwa umefanya kazi miezi miwili ya nyumbani, watu hapa tutakusaidia. Ndio maana nakwambia taja namba yako, acha imani potofu. Hakuna mtu wa kukuzuru, mtegemee Mungu. Wewe una imani gani?
Mimi sana sana nilikuwa naamini dini na sheria, nilikuwa naamini science na sheria, lakini amenikuta Joyce.
Hapana, Mungu bado yupo.
Mimi nilikuwa siamini katika kafara, nilikuwa siamini umasoni, nilikuwa siamini kitu, nilikuwa mpingaji wa hali ya juu.
Unamwamini Mungu?
Mimi Mungu namwamini.
Basi taja namba yako ya simu.
Na Roman lakini Catholic.
Sawa, si Mungu huyo huyo. Taja namba yako ya simu. Mimi naamini kuna watu ambao Mungu atawagusa waweze kukusupport. Taja namba yako. Ni mtandao gani?
Ni Airtel.
Taja basi.
07 89 16 25 22.
Irudie tena na uongeze sauti watu wasikie namba. Namba.
07 89 20 na 16 25 22.
Bwana, utatutajia namba ya mtu mwingine akarushiwe hela. Hebu
Sitaji ya mtu, mimi nazikumbuka kichwani. Mbona zile
kwa mara ya mwisho, rudia kwa mara ya mwisho.
07 89 16 25 22.
Haya, sawa. Hiyo namba na imani mdau wetu ambaye atakuwa amefuatilia ataweza kuchangia chochote. Jamani, tumwezeshe mama yetu. Ni mama yangu kabisa. Yaani ni mama yako.
Ila sasa mungewasiliana tena na George
Yupi huyo?
huyu aliyekuwa amenidhamini. Kwa sababu gani? Mimi hapa nimeforce, waliniambia nikae, walinipeleka wakanipeleka kwa mume wangu.
Kwa hiyo tu. Mume wako yupo?
Aya, hayupo ndio, unadhani hayupo?
Yupo? Yupo?
Sisi tuko Mbagala.
Na yeye yupo Mbagala. Kwa hiyo akakubeba akakupeleka kwa mumeo.
Mi walinipeleka kwa mume wangu, wakaniambia nilale nipumzike. Umenielewa? Kwa hiyo hivi nimefanya kutoka,
Ni kama umeforce hivi.
lakini mume wangu nimemuaga, nimemwambia mimi nafuata nguo zangu.
Sawa sawa. Kwa hiyo unasema kwamba tukiweka hii namba italeta shida?
Anasemea kwanza mhusishe, kwa sababu hao nimeona kitu cha kufanya kazi, wameona kama sina akili timamu.
Sawa. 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 Wewe kafikirie ufanye biashara. Sawa eh? Kafikirie kwamba biashara gani unaweza kufanya. Hata kama ni kagenge, ni kanini. Umeelewa? Biashara za mikopo sio nzuri sana. Fikiria biashara ambayo unaweza za vyakula vyakula. Sawa. Fikiria vitu ambavyo yani vinakupa hela ya kila siku. Hizo hizo hela ndogo ndogo, lakini kuliko hizi za kukopesha. Sasa hivi hela zako zote ziko kwa watu.
Sasa hawa walioiba kitabu changu
Hawajaiba, itakuwa yani labda kimeanguka wakati wanapaki vitu vyako au imekuwaje?
Hawajaiba.
kimeanguka wapi?
Eh?
Kule kule.
Kule, lakini nimeshawasiliana naye amesema bado wanaendelea kutafuta, bado wanatafuta kwa sababu na wao hawakukagua vitu vyako kwa sababu hawakujua kwanza
Sisi tutatoa ushirikiano kwa ajili ya kutafuta hivyo vitu vyako.
Hivyo vitu muwe mnavisema vitu ambavyo vinaeleweka kwamba wajakagua.
umekuja na nini.
Kama yule mama niliyemkuta pale nikasema ni wa yetu baby, ndo sasa kakichukua labda. Kwa sababu Joyce, mimi vitu vingine naweza nikasema nina mambo mengi kichwani kuhusu nini familia niliyopelekwa. Huenda kuna ndugu, huenda mmenipeleka sijui kwa nani, tumegongana. Umenielewa? Kwa sababu wale si Matajiri walikuwa na relax wanaongea mambo yao na wasikie. Mimi sio bibi wa kutosikia. Umenielewa? Kuna vitu ambavyo nilikuwa nashangaa mpaka majina yanagongana. Ila mimi nakaa nasema waje? Lakini sasa mimi nikawa najitahidi kujitambulisha kwao, lakini wenyewe nilipokuwa nikisikia lalamiko lolote, nilikuwa mimi naenda kujitambulisha ili wanijue zaidi, lakini wao walikuwa hawakubali.
Bana we, tuache, tumwachie tu Mungu. Cha msingi sasa hivi wewe nenda kafikirie kitu gani unataka ufanye pale pale nyumbani. Tutaongea na huyo mtu wao kumshauri kwamba wasaidie mama aweze kufanya hata biashara.
Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tutaongea naye, mimi nitafanyia kazi.
Hamna shida.
Sawa.
Sawa mama, basi vitu vyako vikishapatikana tunakuambia. Vitu vyako tunaendelea kufuatilia, tukipata taarifa tunakuambia.
Wewe ndio umemfuata mama? Ndio umekuja naye?
Nimekuja naye
Ah. Haya basi sawa, karibuni. Wewe ni nani yake?
sasa na mashuka yangu wameenda kuyatoa,
Mimi bodaboda amenichukua nyuki pale.
Kila kitu tumeambia.
Ah, amekuchukua nyuki?
kwa sababu walikuwa mi ndugu zangu wako pale,
Ah, kwa hiyo unamrudisha nyuki apande basi.
Sielewi sasa pale.
Kuna eti mbona
kuna walionisindikiza huko kule kule hapo kona,
wako wapi? Hawakutaka kuja mpaka huku. Tumekuwa maadui mara hii jamani.
hata sio maadui, ila wenyewe sawahusiki huku.
Ah, hamna, wangefika tu.
Hamna wangekuja.
Karibu, karibu sana. Yaani hapa ni nyumbani. Umesikia mama?
Mimi nakuamini basi.
Wao watakujulisha basi hivyo vitu vyako vikiwa nani.
Sasa kwa sababu hata mimi mpaka namba nimeidukua kwenye mtandao.
Namba yetu.
Ndugu zangu walininyima namba,
Uchukue na namba yangu sasa.
si ndio hiyo hiyo ya 77 mwisho?
Ah, ile utaongea na hawa. Mimi chukua ya kwangu mimi mwenyewe.
Haya, niandikie basi.
Ngoja nikuandikie. Kuna sehemu hapa.
Ila ikitokea mashuka labda wameshafanya mambo yao, wanipe kitabu chao na vitambulisho vyao.
Yeah.
Kwa sababu nilivyofika pale, yule mama alinitambulisha, mimi naitwa Mama Songolo.
753 53 78 71 26.
Aliniambia naitwa Mama Songolo, namaliza msiba siku ya Ijumaa.
Ah, hii hapa namba yako.
Umenielewa? Kama wameipeleka kwenye makafara mashuka yao, hivyo vitambulisho vyangu.
Haya, mimi bwana, imani hizo potofu. We unamwamini Mungu, mwamini Bwana Yesu, mwamini atafanya kila kitu. Kila kitu itaenda vizuri. Hata madeni ulionayo yataisha. Yaani utalipa madeni yote, akili yako itatulia, utatulia nyumbani, utafanya biashara.
Mimi akili, kwa vile mimi nilimuona George juzi kaja, mimi akili zangu zimeshatulia, ila
Hilo ndio kubwa. Akili itulie, ufanye biashara, madeni ulipe, kila kitu kikae vizuri. Sawa?
haya sasa.
Haya, kila la heri. Namba yangu hiyo usipoteze.
Lakini nakusisitizia tena, wasichana wako wasindikize na hata waombe ndugu waende wajue wanaenda kufikia kwa nani.
Haya, sawa. Tafanyia kazi.
Sio waende kule watolewe makafara, haiwezekani.
Haya.
Washinde kwa jina la Yesu.
Amina. Haya. Karibu tena eh.